Meanwhile, a section of Kenya Kwanza MPs have called on Kenyans to be patient with the government and to give President William Ruto time to deliver on his promises. Now, led by Sabatia MP Clement Sloya, the MPs say this year the president will make more development and fulfill the plan. At the same time, they have urged the government to boost education in the country by releasing school capitation as parents prepare for the back to school.
2024 lazima tubadilishe Kenya hii. Rais wetu anapitia katika hali ngumu, na hiyo lazima tukubali. Sisi ndio tumechagua Mheshimiwa William Ruto kama rais wa Kenya, na tukimweka kwa ofisi, yeye pia tukubali, naye amechukua mamlaka kutoka kwa watu wengine. Kwa hivyo mtu akiondoka kwa ofisi na mwingine aingie, ofisi inabaki ile ile. Kwa hivyo kwa saa hii Mheshimiwa Rais mnaona akizunguka kwa mataifa nje ya nje kwenda kutafuta marafiki ambao watatusaidia kunasua Kenya yetu. Mimi ningeomba serikali yetu, contract ya walimu hawa imeisha. Badala ya kuwatuma nyumbani, heri muandike wabaki kazini ili waendelee kufundisha watoto wetu. Si mnaunga hiyo mkono? Kama mtu amekuwa kwa contract ya miaka 2 na imeisha, confirm yeye aendelee kuwa mwalimu, kwa sababu hata ingawa sio hivyo, serikali lazima itarecruit walimu wa kujaza nafasi hizo. Sisi tuamuke. Kuna watu wanaenda kurushwa jela Januari hii, na sisi tulikuwa tunaomba tuvuke mwaka vizuri vizuri. So kama unajua kuna mahali umepita na umedhulumu mtoto yoyote msichana wa shule, ujue wakati shule inafunguliwa uwe umehama Kenya ama ujisalimishe, kwa sababu mkiambiwa hamsikii.
Now, a landlord in Imara Daima Estate in Nairobi is gaining some interesting notoriety for flogging his tenants.